Hey, serikali ilisema watu wakitoka majuu lazima waende self quarantine. Mimi nimejipanga, acha niende self quarantine ili nisiambukize watu wengine.
Okay, karibu kiti, karibu kiti, kaa chini.
Asante sana, asante sana. Hey, nimepepa, nimepepa.
Sasa utasanitize kwanza kabla tuendelee.
Na hii tuki yangu najua mimi nikinawa mikono automatically lazima ukali iko kwa akili.
Sawa, usijali utashughulikiwa.
Nitakula.
Karibu katika Tumaini Self Quarantine Group.
Aya.
Hapa ni wale wametoka nje watakuwa wanakuja hapa ili waweze kutengwa kwa siku 14, alafu kutoka hapo watakuwa wanaruhusiwa kwenda kuinteract na wale wengine.
Ehe. Ya.
Kwa hivyo utaniruhusu nikuuliza maswali kidogo ili tuweze kuendelea.
Niko sawa, niko sawa.
Kwa hivyo majina yako kamili?
Bonface Wabby.
Bonface Wabby
P for boy, P for boy.
Bonface.
Bonface P for boy.
Okay, Bonface Wabby.
Ehe.
Age.
Mi outside na kuanga msee, lakini inside niko only 14 years. Unaniangalia vibaya, tumia hiyo ya 14, ya 14.
Sasa nitumie ya ndani ama ya nje?
Ya 14, ya 14.
Ya ndani.
Yeah.
14 years.
Yeah.
Yenyewe unakaa 14 years. Okay, gender.
Chenta. Psychologically na kuanga mwanaume lakini
Psychologically nje tunasema physically.
hiyo kisungu ni yako. Najua mimi wakati wa kisungu walikuwa wanafundisha kisungu nilikuwa nimeendea school fees.
Aha.
Hiyo utachekea. So nilikuwa nasema psychologically na kuanga mwanaume lakini inside na kuanga mwanamke kwa sababu ati tabia zangu zinakuwa za kiurembo urembo.
Sawa.
Hata pipi yangu na Riaka Chusi alinisaidia kulipa mahari, ndio maana nakuanga nachukua hii ya wanaume, ya wanawake, ya wanawake.
Kwa hivyo niandike man ile yenye.
Ya hiyo ya hiyo hiyo hiyo.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Ehe.
Haya, Bwana Wabby, umetoka nchi gani?
Natoka Nairobi, Nairobi country. Nairobi country pass ya hapo katikati.
Oh, okay.
Inapo
Tafadhali Bwana Wabby, Nairobi ni county na Kenya ni country. Kwa hivyo Nairobi iko kwa Kenya kama country, alafu Nairobi yenyewe ni county.
Tofauti hapo tofauti ndugu yangu ni R. R ya katikati ya county na country ni R tofauti
Sawa, nimekuelewa. Kwa hivyo okay, karibu katika kituo chetu, lakini naona umebebana na vitu vingi, ugali hapa hivi, unga hapa hivi. Hii yote ni ya nini Bwana Wabby?
Nimekuja kama nimejipanga. Hii ni unga na niko na 15 kg, zingine ziko kwa hii pack, na hii 15 kg nakula kwa siku tatu, na nikapa na Retimate ukali. Hii naanza nayo sahizi. After 3 days na Riaka ataniletea tena 15 kg ingine.
Kwa hivyo unakula 5 kg kwa siku?
Hiyo unajua nakula tu 5 kg kwa sababu niko ni shida, lakini kwa kawaida nakulanga 7 kg.
Okay, sawa, haina haja ya mambo yote Bwana Wabby. Hapa kwa hii facility tunapatiana chakula. Serikali huwa inatoa chakula, na wakati uko hapa hivi utakuwa provided na supplements.
Chakula nitakaa
Sema supplements.
ya sapu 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 ya.
Hiyo supplements inasaidia kuboost immunity yako ili usiweze kupatwa na ile viini vya corona ukiwa hapa hivi, na pia itasaidia kama maybe hauna hiyo virusi pia, wakati umejitenga, si unajua haufanyi kazi, haufanyi, inasaidia kujenga mwili, ni sawa.
Ehe. Na kujilinda.
Kwa hivyo hii ni ya kuongeza tu nguvu, haina haja utumie hii. Kwa hivyo serikali itakuwa ina provide vyakula kadhaa. Kama kwa sasa ukiingia tu hivi tayari utakuwa offered na spaghetti, kutakuwa na spaghetti. Hii ni ya kuongeza nguvu kwa mwili.
Ai nguvu gani naongezwa? Mimi tuki yangu mimi nimejilinda vizuri.
Okay, sawa. Kutakuwa na Indomie na pia kutakuwa na mchele ambaye utapewa kwa ile room pale wakati tutatoka hapa. Kwa hivyo usijali, hapa uko catered for, kila kitu itakuwa hapa sawa.
Hapana, hii ni laana, hii ni laana. Hii hapa lazima minyo zangu zilalamike.
Kwa hivyo tafadhali.
Unajua mimi kama upanda kujilinda hapo, tuki yangu kuna tuki yangu pale anafanya kazi ya mseto hapa anachita Wepukhulu. Mimi nitaenda pale anafanya fuisero, atanilinda vizuri. Wewe nitafutie tu chakula, nitafutie ukali nikule. Hii maneno yako ya spaghetti hapana.
Sasa tusaidiane kidogo.
Mimi nimeenda kama hiyo ndio self quarantine mimi nimeenda.
Sawa sawa.
Mimi siwezi kubali hiyo.
Lakini kwa quarantine ukumbuke.